Ni migogoro ya ardhi. Kuna sehemu moja tulikuwa tumekwenda kuangalia, ni eneo ambalo mwaka 2006 lilipimwa kama open space, lilipendekezwa kuwa kama open space. Mwaka 2007 likawa kama lieleweki eleweki. 2013 likamilikishwa kwa mtu. Sasa nakwenda kuunda kamati ambayo itanichunguzia zaidi, ili kama kuna watu waliohusika kufanya forgery na namna yoyote kwenye ofisi yangu, basi waweze kuwa na majibu vizuri, kwa sababu raha ya mtaalamu sio kudanganya umma. Raha ya mtaalamu ni kupunguza migogoro. Kunapokuwa kuna utaalamu wa kufoji, lazima pia tuelezane vizuri. Pia tutakuwa na adhabu za kufoji, kwamba kama ilibidi ukae jela kwa siku 2 ili upewe dhamana, tutafoji ili ukae miezi 2 bila dhamana, kwa sababu kama ulivyofoji kwenye ramani za mipango miji. Nilikwisha sema kwamba watumishi ambao mimi wako chini yangu, ambaye hajajiandaa kuwa msafi, si mtumishi wetu hata kidogo. Hata kama ulikuwa mwizi jana, lakini leo soma nyakati ubadilike. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama Rais Magufuli anatuhamasisha tusiwe matapeli, basi ni muda mwafaka wa sisi watumishi kutatua migogoro ya watu wetu. Lakini jambo la tatu lililonileta, wakati wa upimaji wa baadhi ya maeneo, kuna baadhi ya watu hawakupata fidia maeneo yao, na kuna maeneo ambayo yalikuja kupimwa, inasemekana, sina uhakika, wakapewa watu ambao hawakuwa ni waathirika wa maeneo yaliyopimwa. Na inasemekana wapo watumishi wa umma, wapo wanasiasa walipewa kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo nitaunda hiyo tume, hiyo kamati iniangalizie nani hakupewa, nani alipaswa kupewa, nani kapewa, ili waliomiliki viwanja kwa leo kama inawezekana wawanunulie ambao hawakupewa, kwa sababu walipewa kimakosa. Lakini jambo jingine lililonileta, kuna sehemu mgogoro fulani ilikuwa ni kwa masista, lakini tumegundua hapana mgogoro. Pamoja na migogoro mingine, sasa hivi tuna migogoro mikubwa ya matapeli. Matapeli hawa wanashirikiana na SACCOS za mkoa wetu wa Mbeya. Wanakuja wanakuuzia nyumba, wanasema sijui hati imepotea, wewe unalipa ile hela leo, SACCOS inakuja kuuza nyumba kesho. Hizo SACCOS nimekusha ziona zipo, na hao baadhi ya watu waliofanya utapeli tumekusha kamata watu 14 wapo ndani waliouza, na wengine mwisho tarehe 9 wanatakiwa walipe zaidi ya milioni 20 kuwalipa wale watu ambao wamewatapeli. Kwa haka tabia ka utapeli haka ka watu kuwa kama na elimu ama degree za utapeli, ndiko tunataka tukakomeshe. Tukishindwa kabisa, basi jeshi la polisi lina taaluma ya juu ya kujua kitu gani kifanyike ili kwa kuleta tija kwa taifa letu. Lakini sikusudii kwamba tutashindwa. Kwa hiyo nimeona nipite hapa niwaeleze haya machache, na nilipenda pengine hata ningeishia huko huko ile siku ya mwisho napowanyoa waliohusika ndio niite mkutano ili wakamatiwe hapa hapa, kwa sababu tumepiga kelele kiasi cha kutosha. Lakini jambo la mwisho, kama alivyosema mkuu wangu wa wilaya, hii mifuko ya plastiki kwa sasa ni kama bangi. Ukiwa nayo ndani, yani ujue umeitunza bangi. Kwa jeshi la polisi likianza kufanya ukaguzi wake, ujue kwamba mfuko wa lambo, wakisema umekamatika na bangi, ujue umekamatika na mfuko wa lambo, mfuko wa plastiki. Hii mifuko ya plastiki inasemekana huwa inaoza baada ya miaka 500.